Usipoteze matumaini. Kitabu chenyewe hiki kinaitwa Maombolezo. Ni mahala ambako kumepita changamoto, ni mahala ambako kumepita msukosuko, ni mahala ambako kumepita mambo yasiyopendeza. Ni kweli kulikuwa na mambo ya kuhuzunisha. Nyakati hizo taifa lilikuwa limekwisha bomoka na tayari hawakuwa na uwezo tena, na walikuwa katika kutekwa na katika utumwa, lakini vile vile walikuwa wamekuwa duni kwa kuwa adui zao walikuwa wana nguvu kuliko wao. Lakini katika mazingira yale, huyu Yeremia vile vile walimchukia kwa sababu ya unabii wake wa kweli, wakataka kumfanyia vitu vibaya na kumtesa. Lakini yeye akajitia moyo sana, akasema sitapoteza matumaini. Kwa hiyo nina matumaini, nalikumbuka neno hili, hivyo nina matumaini. Ninalikumbuka neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Nataka nirudie rudie hiyo pointi ili ujue kwamba kuna jambo unaweza ukawa kwenye msukosuko, kuna jambo la kukukumbusha ambayo inakurudishia matumaini. Na mimi nataka nikuambie jambo ambalo unahitaji kujikumbusha ili likuletee matumaini. Mstari ule wa 37, hebu rudia mstari wa 37. Rudia mstari mmoja tu wa 37.
Ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza?
Hapo inaonyesha kwamba Mungu anatawala maagizo, maamuzi yote, mambo yote. Anasema ni nani ambaye anaweza kusema neno baya kwako, kutaka kukudhuru, na ikawa hivyo hivyo kama Bwana hakuagiza? Kuna mambo hata kama watu wabaya, hata kama shetani, hata kama wachawi, hata kama mizimu imepanga, nakwambia hivi, neno la kukutia moyo ndio hili. Ni muhimu ujue kwamba wewe unashikilia wapi. Kile unachokishikilia ndio kinakupa matumaini. Anasema ni nani awezaye kutamka maneno yakatendeka ikiwa Mungu hakuyaruhusu? Ina maana ni sisi tupatane na Mungu, tumtumaini Bwana, tumwambie ee Bwana, katika hali hii na kutumaini.